Bismillahir Rahmanir Rahim. Prof, inshallah. Naam. Vuta chini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kwa hivyo hii ndio Muhammad ibn Mbaruk Mazrui Al-Waqf An-Naqdi, ambayo ndio hii Muhammad bin Mbaruk Mazrui Cash Waqf Strategic Plan 2026 2030, na hii ndivyo inavyoonekana. Hii ndio strategic plan, a piece of document ya around 22 pages ikiweka mwongozo anchored on education development, community and sustainable development. Hii sustainable development ni katika maqasid ash-sharia, msione hivi, inaitwa at-tanmiyatul al-mustadama. Imezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya karne 14. Tukisikia hili neno la sustainable huwa linatushangaza sana, lakini ni maqasid ash-sharia na ni usulul fiqh kama ilivyokuja katika qaul ya Imam Ash-Shatibi aliposema al-maqasid huwa ma la budda minhu fi qiyami masalih ad-din wad-dunya. Kwa hivyo hiyo ndio katika mambo ambayo mwongozo unakuja hapa mpaka katika aufi standard au mi'yar ash-shar'iyya ambayo iko Bahrain. Kwa hivyo tunawashukuru kwa hili. Pengine Mufti unaweza toa chochote kuhusiana na hili hata kama dakika chache ili tuendelee. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na sasa labda ingekuwa ni vizuri Alhabibu Said Ahmad Ahmad Badawi akatoa neno, kwa sababu toka amekaa hapa juu hajasema chochote, ni wakati wake. Tafadhal Alhabib. Alhabib, zungumza kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Kitendo kichache hiki chenye maana mengi na faida isiyokadirika chaingia katika neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilm wa man aradahuma au kilayhima fa alayhi bil ilm. Chatupa mfano mwema ya kuhakikisha kwamba Uislamu haukukoma wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Hatuko hapo sisi. Qur'ani ilitufahamisha kwamba kuna watu wao waweza kusema tupe dunia, lakini akhira hawana chochote. Hao hawamo hisabuni. Walioko hisabuni ni wale ambao kwamba man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hili halitaki fatwa, lajulikana moja kwa moja. Huwezi kuipata dunia mpaka kwa elimu, na huwezi kuipata akhira.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saizi umefika wakati wa kutoa zawadi, na ningependa kumuita Dr. Morali hapa, waziri wa elimu kaunti ya Mombasa, katibu mkuu wa kaunti Bwana Faruk Jaizan, Sheikh Haji Ayub na Abdul Sattar, Sheikh Haji Ayub Abdul Sattar na Sheikh Musa bin Hamed kutoka afisi ya Mufti Tanzania. Nafasi ya tatu imechukuliwa na Memon Academy iliyopata alama 8.5 na inazawadia kwa Bi Khadija Khalid. Tunamuomba mume wake aje hapa mbele achukue zawadi kama hizi, kwa sababu ya kupita. Naam, sana ya Memon inshallah.
Ndio nitaiweka pale.
Hii ya shule gani?
Mema.
Na?
Mema.
Mema. Mema, unaona mema.
Nitaweka pamoja tu yote. Lakini kwa pamoja ishika tu pale. Fanya vitu bana ambavyo hata moja mpangilia.
Nitaenda inshallah. Shule gani? Kuba.
Lete. Lete. Wala Muhammad, shika. Shukran, ngoja. You're done. Naam. Simama. Nafasi ya pili ningependa kuwaita wafuatao kuja kutoa zawadi, nao ni Profesa Muhammad Badamana, Sheikh Muhammad Dor, kiri ametoka, Sharif Muhdar, Wazir Ibrahim Khamis, kile ameondoka. Na hii nafasi ya pili imeenda kwa Quba Muslim School waliopata alama 9.2, na tunamwomba mwalimu mkuu Bwana Leonard Mbalu kufika hapa kupokea zawadi. Hizi zawadi zinatolewa kwa sababu ya upande wa elimu ambao wamefanya nafasi nzuri au wamefanya bidii wanafunzi na walimu wao au shule kwa jumla wamechukua nafasi hii kuwasaidia kupata nafasi kama hizo. Leonard. Ndio sasa. Iko baba. Zinafunguliwa. Ndio kwa nafasi ya tatu na tarisheni nafasi ya tatu. Ya tatu. Nafasi ya kwanza. Ndio tafute kwanza. Hiyo ya nani? Sheikh Khalifa. Hiyo hapa, si hiyo. Nafasi ya kwanza na ya mwisho kwenye upande wa masomo itatolewa zawadi hii na Mufti wa Kenya Sheikh Sayyid Ahmad al-Badawi na Mufti wa Tanzania Sheikh Zubair, Mheshimiwa au Profesa Mheshimiwa waheshimiwa nafikiri wameondoka, na kwa sasa ndio watapata nafasi hiyo masheikh tuliwataja na mufti. Na nafasi hii inamwendea Sheikh Rajab au Sheikh Rishad Rajab Ramadhan ambaye yeye ni mkuu wa shule ya upili ya Sheikh Khalifa bin Zayed An-Nahyan kwa kupata alama 9.9.6 katika mtihani wa form 4. Tafadhali. Njoo. Angalia huyu. Kuwa na subra bwana. Angalia. Hizi zigeuze hivi ziangalie hivi.
Muite bwana, lazima recognize hapa. Aitwa namba 2 ile mama wa Memon aite.
Ningependa mume wake Madam Khadija aje hapa mbele achukue bahasha ya ushindi wa Memon High School. Tunaomba Mufti Sheikh Zubair, Mufti wa Tanzania, akifuatana na watu wake Sheikh Musa, naomba hapa juu. Sheikh Musa huyu ni mtoto wa mufti wa kwanza wa Tanzania Sheikh Hemed bin Juma Hemed. Yeye mwenyewe ameshangaa vipi nimemjua. Kwa hivyo ni katika mashekhe wakubwa wa Tanzania, na mzee wake ndiye alimfundisha au alikuwa sheikh wa shekhe wetu hapa Mufti Sheikh Zubair. Kwa hivyo ni katika mambo makubwa sana, na tunapendelea mambo kama haya, tunaita mambo ya succession plan ama intergenerational leadership succession. Yarithuni wa yarithu ala Yaqub. Jambo zuri, yeye alimtumikia Sheikh na sasa mtoto anamtumikia Sheikh. Haya ni katika mambo mazuri ya kuigwa katika jamii yetu, ili watu waweze kupasiana zile nafasi za kijamii. Kwa hivyo tutachukua fursa hii kwa Sheikh Mufti kupeana zawadi ya wale waliotumikia umma muda wao mwingi kutumikia umma na kufanya khidma kubwa katika jamii, katika taaluma, katika harakat, katika fikr, katika atatawur fi hayat. Tunapeana tuzo la kwanza kwa Sheikh As-Sayyid Ahmad bin Ahmad Al-Badawi, na tunampa mufti apeane zawadi kama hii.
Hizi zawadi ya Musa za utatoa moja Musa na majina watatu.
Sasa ataita yafuata. Na Sarai yuko.
Sawa. Shukrani. Msiondoke, bakieni hapo hapo. Vile vile tunachukua fursa kutoa tuzo hili lingine ambalo linaenda kwa Sheikh wetu Sheikh Profesa Abdurrazak. Tukisema Sheikh ama ustadh, ustadh kwa lugha ya Kiarabu ni profesa, na tukimuita Sheikh yani si yule Sheikh man yadubu dabiba, lakini Sheikh ni ismu am, yaweza kutumiwa kwa mtu yoyote mutamakin fi ilmi. Hata ukiingia katika Oxford Dictionary utapata mtu akiitwa ustadh au profesa is someone who profess, ana umakinifu. Hata yule mwenye kukata kutengeza chapati akiwa na umakinifu yule anaitwa profesa wa chapati. Kwa hiyo almuhim, lakini profesa ni katika watu walioleta mwamko upande wa elimu, na mimi mwenyewe yeye ndiye aliyeni advise akanitoa Malaysia nikaja Kenya nikawa Dean of Students katika Umma University. Kwa hivyo wako wengi wamefaidika, na saizi yeye ni PS wa serikali upande wa IT and Extension, Science and Technology. Hiyo ni area yake tangu zamani. Kwa hivyo nawarai Waislamu wafaidike na nafasi hii. Yeye ni mtu ana himma ya kusaidia watu. Kwa hivyo watu wachukue fursa hiyo kupata fursa ya kufaidika. Kwa hivyo tuzo hiyo Nafasi nyingine kabla ya mwisho ni certificate hizi. Sheikh Lo. Hizi certificate yani ni za wale walioambatana na Mufti. Musa alayhi salam alisema, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya ridaan yusaddiquni. Katika hali kama hiyo wale watu wa karibu ni muhimu sana. Kwa hivyo kuna certificate ya Sheikh Musa Hamid bin Juma na certificate ya Sheikh Muhammad Albak Kasimu na certificate ya mwisho ya Sheikh Haji Khamis Ali. Sasa hawa wote ni watu wako karibu wakimfanyia khidma Mufti. Swali linarudi kwenu, je, mambo hayo yapo? Mtajibu wenyewe, mimi sina jawabu. Yapo hapa Kenya? Allahu a'lam. Kwa hivyo mwisho nitawaita mashekhe wote, Sheikh Muhdhar, Sheikh Ayub Abdul Sattar, Sheikh Sultan, Sheikh Ali Abbas, wote waje hapa, na profesa tujeni hapa tumtuze Sheikh Al-Allama Sheikh Zubair kumpa zawadi yake ya tuzo kwa kuja na kukubali mwito katika wakati huu wa Ramadhan ambao ni wakati mgumu, watu si rahisi kuacha familia zao kuja sehemu kama hizi. Kwa hivyo mashekhe wote na maprofessors,
Kuna nyingine pia bahasha yake.
na kuna kiti pia vile vile, na hajakae kabisa katika kiti hichi ambacho ni khasatan kiti makhsus. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Nyuma pale kuna mzigo mwingine hapo kwa nyuma.
Iko pia mkampa zawadi.
Na kuna zawadi imetolewa na Sultan hapa. Imetolewa na Sultan zawadi hii tete. Na zawadi nyingine hii inatoka kwa Anwar ambaye yeye anafanya kazi hii ya ud wa kutoka ulimwengu mzima, ud wa Oman, na inaitwa Red Elegance Scent, Anwar Al-Amudi. Kwa hivyo man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu. Kwa hivyo anapaa nafasi kabla dua. Hapa ndio inafika mwisho wa
Abdallah ndio ni yake. Wote stanzi Abdallah.
nafika nafasi ya mwisho, na wabakia hapo hapo masheikh. Tutamuita ndugu yetu Abdullah, yeye akiwakilisha familia ya Muhammad bin Mbarak Mazrui, atoe vote of thanks, na ndio itakuwa mwisho wa kikao chetu hichi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matul Islam.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Awalan namshukuru Mola Jalla Jalalu. Awalan namshukuru Mola Jalla Jalalu kwa neema zake na kutuwezesha kukamilisha hafla hii. Tunaomba tuipate katika hasanati zetu, katika mizani ya hasanati zetu. Napenda pia kutoa shukrani zetu kwa niaba ya familia ya Muhammad bin Mbaruk bin Khamis bin Hemed Al-Mazrui kwenu nyote mliohudhuria, huku nikitambua uwepo wa masheikh zetu, masheikh wetu wakiongozwa na sheikh wetu mzee wetu Al-Habib Asayid Ahmad Ahmad Badawi maarufu mwenye baba, na mufti mwenzake kutoka Tanzania Al-Sheikh Al-Daktur Abubakar bin Zubair pamoja na walioandamana naye. Tunamwomba Mola awabariki hatua zao kwa kuja kwao na awape Jannatu Firdaus. Amin. Vile vile shukrani kuu ziwaendee waheshimiwa viongozi wa serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti wakiwemo Profesa Abdulrazak Shaukat, Waziri wa Elimu Bwana Mbwarali Kame, Katibu katika serikali ya kaunti Bwana Jezan Faruk, CEO wetu wa Mombasa County Bwana Fadhil Mamun na nyote mliohudhuria. Pia ningependa nitoe shukrani zangu ama zetu kwa kamati ya Wakf ikiongozwa na balozi mwenyekiti Ali Abbas kwa ushirikiano hadi kukamilisha hafla hii. Vile vile sitomsahau kaka yetu Nahid Catering kwa maandalizi ya iftar na kwa chakula kilicho kizuri, pamoja na kwa kujitolea na kuruhusu matumizi ya ukumbi huu wa Afra. Nikimalizia, shukrani zangu zote ama zetu zote kwa mashaikh zangu, waalimu wa madaris, maimamu, ndugu, majamaa, marafiki, wafanyabiashara, wanasiasa. Tunawashukuru kwa ujio wenu na tunamuomba Mola awabariki hatua zenu kwa kuja na kwa kurudi majumbani mwenu mkiwa salama. Ahsantum wa jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.